Zikaanguka wapi? Zikaanguka wapi? Njiani, sio? Njiani na otaji. Wengine ikaanguka wapi? Kwenye miamba, sio? Wengine wakatoa ikaangukia wapi? Kwenye miiba, sio? Walitoa sadaka, walipanda mbegu, hawakupanda. Lakini tatizo walipanda pandaje? Shida sio kupanda, shida ulipanda pandaje? Shida sio kutoa, ulitoa toaje? Mkatoliki na miaka yako yote, na wewe ukapita pale, cheki kazi inaendelea, cheki kitu kinachoendelea. Ndio maana wakati mwingine nakwambia usishangae, unaenda kwenye ibada ya misa asubuhi asubuhi, kwenye ibada ya misa na mtu umelala usiku, lakini saa 12:15 mtu anasinzia kanisani. Kapita mahali imepigwa ibada mahali usiku, mbegu ikapandwa, huyu mtu asipate neema ya Mungu ndani yake. Wewe unafikiri kitu cha kawaida? Umeomba watoto wako wamjue Mungu wapi? Haleluya, haleluya. Nisikilize vizuri, kuna madhabahu zingine ambazo ukikanyaga ama watoto wako wakienda hawawezi kurudi salama. Kwa nini? Kuna ibada imepigwa mahali ambayo sio salama, sio sawa, na wameipiga wakijua huyu mtu atoboi, na ukija kuangalia kweli kuna mahali ya utoboi. Unafikiri kuna logwa? Sio shida, sio kulogwa, shida njia panda. Mwambie mwenzako shida njia panda. Na umekaa tu. Ndio maana tunakwambia mtu wa Mungu, natamani msimu huu ndani yako paumbike hasira ya Roho Mtakatifu. Ukiwa nyumbani, piga vita kule njia panda. Ukimaliza njoo panda mbegu na wewe. Wakipanda ya kwao inayeyushwa na ya kwako, wakipanda usiku inayeyushwa katika jina la Yesu. Maana yake nini? Ile mbegu yao lazima tutafute mbadala wa kuhakikisha kila wakipanda ya kwao inaoza, ya kwako inastawi. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Ukifanya kitu kinadumaa, ukifanya kitu hakikui. Kwa nini? Ibada iliyopigwa njia panda na sadaka ikapandwa pale. Yaani sio kwamba sisi sio wabarikiwa. Tuliona kwenye kile kitabu cha Daniel ile sura ya 10, tangu siku ile Danieli aliutia moyo wake mbele za Bwana, Mungu alimjibu. Tuliona vizuri, Mungu alimjibu. Na kwa sababu Mungu alimjibu, akaendelea kukuchuchumilia mpaka majuma mangapi? Matatu. Maana nawe kinachotokea ni nini? Leo tunapanda hapa, lakini tunaendelea kuchuchumilia mpaka kieleweke. Usipande useme sasa nimeshapanda. Nisikilize, baada ya kupanda kuna kupalilia. Tunaenda sawa sawa? Maana kuna watu wengi wanasema jamani, mimi nimekuwa nikipanda tu, nikipanda tu. Wengine wanapanda, wakishamaliza kupanda wanaondoka. Wakishaondoka majani yanaota, magugu yanameza mazao yote. Mwaka huu hakuna mashamba la mtu unaliwa mahali hapa. Mwaka huu tunahakikisha hakuna magugu yameota tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie. Tunamuomba Mungu atusaidie. Tunapanda leo, baada ya miezi mitatu minne tunakuja kuchochea tena mahali hapa. Yaani hiyo mbegu tunayoipanda mpaka mwezi wa 12 lazima iote, lazima tuone matunda yake hapa katika jina la Yesu. Haiwezekani tupande kitu kisimee, haiwezekani. Ni mpaka kile cha adui tumekizima ili tuweze kuwa salama. Amina, watu wa Mungu. Wangapi wananielewa? Nani ananielewa hapa? Nazungumza habari ya kupanda. Nazungumza habari ya kupanda na mapando ndani yake vitu vingapi jamani? Imani ndani yake, pia na sala ndani yake, usiache. Lakini jambo la tatu, kuendelea kupalilia. Utashangaa mbegu yako ya mwaka huu kitu ambacho itakachozaa kwenye maisha yako. Ndio maana nakwambia usifanye kawaida. Yamkini kuna watu mmekuja hapa leo, mlikuwa mjasikia habari ya kupanda. Usiharakishe kupanda kama hujajiandaa. Amina, amina. Yaani kama hujajiandaa, wewe kajiandae. Wiki ijayo pia ni zamu. Wewe njoo sema nimekuja na mbegu yangu kupanda. Fanya maandalizi mazuri ili utakapopanda uhakikishe kuna kitu kimemea. Unapopanda uhakikishe hii roho ya kuchelewesha Amina, watu wa Mungu. Wangapi wamenielewa? Na kuombea kwa Mungu akusaidie. Na kuombea kwa Mungu akusaidie. Huu mwaka ukawe ni mwaka wa historia kwenye maisha yako. Huu mwaka ukawe ni mwaka wa kubadilisha maisha yako na watu wako wote. Kama huyu jamaa alipanda mbegu usiku wa manane kwa ajili ya watu wa Yerusalemu wote waangamie, sadaka yako ya mbegu unayoipanda leo unaipanda kwa ajili yako wewe na watu wako wote. Tunaenda sawa sawa? Pamoja kuna watu nilikwambia andika majina yao, wale watu ambao 70 ambao Mungu alimwambia Musa, andika, niletee watu 70, nitoe sehemu ya roho yako niweke ndani yao. Watu hao na wao leo tunawaleta mbele za nani? Za Mungu. Wakati unapanda ile sadaka, wapande na wao, waambie Mungu watu hao mwaka huu wakaongezeke kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kadiri Mungu anavyowabariki ndivyo hivyo Mungu ataendelea kukubariki na wewe pia. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Hebu kama umeelewa simama juu. Kama umeelewa simama juu. Kama kuna mtu amenielewa hapo simama juu. Maana Mungu amesema mwenyewe, nami nitamkemea yule alaye. Kumbe unapopanda mbegu yako sahihi, Mungu anamkemea yule alaye. Mungu anamkemea yule anayekula. Na natamani Mungu aachilie akamkemea yule anayekula mazao yako. Mungu akakemea huyo anayekula amani ya familia yako. Mungu na akamkemea huyo anayeharibu amani ya watoto wako.
Amina.
Mungu akamkemea huyo ambaye anayeharibu kazi na biashara yako.
Amina.
Mungu akamkemee katika jina la Yesu. Hebu funika macho yako, inua mkono wako juu. Rudia maneno haya nyuma yangu, sema: Baba wa mbinguni Mungu, niko mahali hapa, ninakuamini Mungu, ninakuamini Mungu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Ninakutegemea mno Mungu wangu, nina haja na wewe. Ninakuomba e Bwana unisaidie siku hii ya leo, ninavyokuja kupanda mbegu yangu, ninavyokuja kupanda mbegu yangu, yule alaye asionekane kwenye maisha yangu, yule alaye asionekane kwenye afya yangu, asionekane kwenye kazi yangu, asionekane kwa watoto wangu, asionekane kwa mwenzangu wa ndoa, asionekane kwenye mawazo yangu, asionekane kwenye mawazo yangu, asionekane kwenye afya yangu. Huyu anayekula, Mungu wangu na Baba yangu, na ukamkemee, na ukamkemee katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, neema yako iwe juu ya maisha yangu. Mungu, ninaamini kabisa, ninaamini kabisa katika uwezo na nguvu zako. Uliposema nikuite nawe utaitika. Nina imani kabisa, Bwana, umeitika, umesikia na utaenda kuondoa kwenye maisha yangu roho yoyote au hali yoyote ya kinyume kwenye maisha yangu. Yesu, naomba usiniache. Yesu, naomba usiniache. Yesu, naomba usiniache. Ninaleta nia zangu zote, ninaleta nia zangu zote kwako e Bwana. Ninapoanza ibada ya misa hii, ninaomba e Bwana, nia zangu zote ukazipokee. Kwa sekunde moja, hebu mwambie Mungu, nataka kwenye ibada ya misa hii nikitokee kwako. Kwa sekunde chache sana, kwa sekunde chache sana, kabla tujaanza misa hapa, maana kuhani wetu wameshafika hapa. Dakika chache, unataka Mungu afanye nini kwenye ibada ya misa hii? Unataka Mungu atende nini ndani yako? Unataka Mungu afanye nini? Unataka Mungu afanye nini? Mungu afanye nini kwetu? Mungu afanye nini kwenye taifa letu la Tanzania? Maana tunapopanda mbegu hii leo, Tunatamani pia na taifa letu la Tanzania tulipande mbele za Bwana. Baba tusaidie, tuko mbele zako. Tunakuja kwako Mungu kwa imani kubwa kabisa. Tunakuja kwako Mungu kwa neema kubwa kabisa. Tunakuja kwako Mungu pamoja na taifa letu la Tanzania. Mungu ukalipokee na Mungu ukatusikie. Mungu tupokee, Mungu na utusikie. Sisi tuko hapa pamoja na taifa letu la Tanzania. Mungu usituache. Ni mwaka pia wa uchaguzi. Tunatamani tupande kitu kwa ajili, tupande kitu Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Mungu, unapoachilia neema hiyo ndani mwetu, taifa letu la Tanzania Bwana, na lenyewe tunalipanda leo madhabahuni pako, ili Mungu wema wako ukaonekane Bwana. Ondoa kila roho zote za ufisadi, ondoa kila mambo mabaya e Bwana Mungu, ondoa na makundi yote mabaya ambayo yanatamani kuondoa amani ya nchi yetu. Mungu tunaomba utusaidie Baba, tunaomba utuondolee kabisa, ili tunapokuwa salama na nchi yetu ya Tanzania ikawe salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na kila mwenye pumzi apige kelele kwa Bwana Yesu aseme amina. Amina. Shangilia Bwana Yesu, sema amina. Haleluya. Haleluya.